News update kutoka hapa Global TV inatokea mkoani Katavi ambapo tetemeko la ardhi limetokea mkoani humo na kukumba maeneo mbalimbali katika mkoa huo. Global TV imemtafuta kamanda wa polisi mkoani Katavi Benjamin Kuzaga na amezungumza kuhusiana na tukio hilo.
Hakuna majeruhi wala hakuna maafa wala hakuna taarifa za mtu kujeruhiwa na katika kadhia hii iliyotokea ya tetemeko. Tunaendelea kufuatilia kwa sababu imetokea na imeripotiwa kwamba kila sehemu wananchi wamelisikia, wilaya zote tatu, wilaya ya Mpanda, Mlele na Tanganyika. Kwa hiyo tunaendelea kukusanya taarifa kwa kusaidiana na vyombo vingine vya usalama, lakini pia kupitia ofisi za wakuu wa wilaya na wakurugenzi tunajaribu kusaidiana ili kuona kama kutakuwa na mtu ameathirika na tetemeko hili, basi tutaweza kutoa taarifa kamili.
Sawa, kamanda, labda tetemeko hili limetokea majira ya saa ngapi?
Ilikuwa ni majira ya saa 9:33 ndipo liliweza kuanza
Jana usiku.
Leo kuamkia leo. Ndio, saa 9 ni siku mpya inakuwa imeshaanza. Ndio.
Sawa.
Kwa hiyo baada ya kutokea lilichukua muda takriban kama dakika 3 na kitu, lakini baadaye limeendelea kujitokeza tena kujirudia na mpaka majira ya saa 2 pia liliweza kujirudia, lakini kulikuwa hakuna madhara yoyote. Wito wangu tu ni kwamba watu watulie, lakini wachukue tahadhari, kwa sababu tetemeko haliji kwa maana ya watu kutaarifiwa, ni kwamba linakuja ghafla. Kwa hiyo kikubwa tu ni watu kuchukua tahadhari ili wasiweze kupata madhara, na hususan kwenye zile nyumba ambazo labda zina nyufa siku nyingi, basi wawe wachukue tahadhari pia kutokukaa kwenye hizo nyumba, kwa sababu katika tetemeko inawezekana likaongezea hizo nyufa na matokeo yake zikaanguka na zikaleta madhara kwao.
Kwa update mbalimbali tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Abdallah Nganzi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.